Samahani sana wakuu. Kile ambacho niliwaambia nitatoa kafara, nitatoa, na kwa sasa nipo tayari kwa lolote lile liwe, lakini mtoto wangu nimekubali kabisa nimtoe kafara kwa ajili mniongeze siku zangu za kuishi. Samahani sana.
Lakini bado tunaona uko na uzito kutoa kafara. Kwa hiyo ukichelewa kutoa kafara kuna vitu vitakutokea. Kwa hiyo unafaa uharakishe kutoa kafara.
Sawa sawa wakuu, nimewasikia kabisa.
Tunakupatia muda wa siku 2. Bila kutoa kafara itabidi tukuchukue mwenyewe.
Hapana, mimi siwezi nikakaidi, lakini nimekuahidi kabisa kuwa nitatoa kafara.
Sawa sawa kijanangu, nimekusikia.
Sawa sawa.
Unaweza ukaenda.
Sawa sawa.
Itabidi nitimize masharti ya mkuu, kwa sababu nikiendelea kuwa na mkaidi basi kitaniramba. Hivyo niko tayari kutoa kabisa mtoto wangu ili nitimize masharti ya mkuu.
Rajabu, hebu njoo kidogo. Nimekuita hapa, niko na mazungumzo na wewe kidogo. Mwenzako yuko wapi?
Ameenda choo.
Sasa huu ni muda wangu wa kufanya kazi yangu, hivyo
Kazi gani baba? Mbona unanishangaa?
Usiwe na shida, wewe nenda kwa rumu huko ukanichukulie kikombe. Sasa naona nimetimiza sasa ahadi yangu. Sikupenda mwenyewe kukuua, lakini tamaa za kidunia ndo ziliniingia, ndio sasa imenifanya nifanye hivi. Nisamehe sana, nisamehe, nisamehe. Mtoto wangu, pole sana, kwa sababu kama nilivyotanguliza ni kwamba sikupenda mwenyewe, hivyo kalale salama.
Naamini nimetimiza. Sijui mkuu atasemaje.
Sasa mbona unatoka hata kuacha pesa za matumizi hakuna?
Sasa ndo natoka. Naelekea kazini Mkuranga.
Na pesa za matumizi je?
Pesa ya matumizi kaangalie kwa meza.
Ah, sawa, kazi njema basi.
Haya, haya. Yes, siku njema eh. Haya.
Kijana wangu, umefanya vyema sana, maana hiyo kafara ilikuwa ni ya muhimu, na kwa hiyo mambo yako basi yataenda vizuri kama tulivyokubaliana. Kwa hiyo unaweza ukaendelea na mambo mengine sasa.
Sawa sawa, asante sana.
Hodi.
Shikamoo baba.
Sana baba. Ah, shikamoo yani.
Kwani baba kukusalimia ni vibaya?
No, sitaki.
Haya.
Sitaki shikamoo yako. Afi.
Ndio mimi ndani.
Yaani hata sijui nikufananishe na nini wewe.
Wewe.
Wewe ni mwanaume wake aina gani lakini wewe? Asubuhi umesema mezani kuna pesa, sasa hivi hakuna.
Hujaiona.
Ulikuwa umeweka na upande.
Ah, hujaona.
Yaani wewe mwanaume wewe. Hawa watoto ulikuwa umepanga watakula nini?
Wewe.
Umetoka hapo umeendelewa huko, umerudi huko. Umelewa. Hawa watoto ulikuwa umepanga watakula nini?
Wewe umekula nini?
Ulikuwa unauliza tumekula nini? Kwani wewe umeacha nini hapa ndani wewe?
Pesa. Sasa wewe una maswali mengi. Mpisha nikalae. Pesa.
Kuna wanaume wengine hata sijui kwa hii dunia walikuja vipi. Wengine walipata bwana, lakini mimi
Oye, Mfumo.
Ah,
Ona habari za shamba.
kaka shamba tunaona sasa kilimo iko karibu sasa hivi.
Msimu wa mvua sasa.
Sasa ndio maana nataka niandae andae hapa hivi.
Karibia.
Ili niweze kupanda panda kama mihogo. Siona kule shaka mihogo kule.
Kule
Sasa kule kote kule shaka mihogo. Sasa hapa penye naposafisha saizi hapa nataka niweke mahindi.
Mahindi
Nataka niweke mahindi hapa, alafu kama nitapata pojo hivi kunde nitaweka hapa ziwe safi, mimi nitavuna.
ni vizuri sana lakini kilichofikisha hapa mimi nahitaji mihogo.
Mihogo.
Kama naweza kupata hii mbegu hii na mimi nikaenda panda kule shambani kwangu.
Oh.
Si wajua kule basi nadili tayari na madenda
Oh, kwa hiyo sasa hivi umeamua sasa weka hata muhogo.
changanya kilimo yani.
Vizuri vizuri sana, lakini itabidi uje uchukue kesho ndugu yangu, maana sasa hizi naona muda ushaenda sana, lakini hata mimi mwenyewe pia nilikuwa vile vile nataka kutoka.
Sasa kuna shida Kikombo.
Ah.
Mimi niko wakati wowote.
Ah, sawa. Wewe wakati wote ukija siku nyingine hapa nitakuja kupatia mbegu ukapande na wewe. Ili na
Ila miogo yako inasifika sana miogo yako.
wewe si nitakupa kapande, utaiona. Nitakuja na mimi siku nyingine hapo uje nipige miogo hapo.
Miogo ya nazi kweli, yani rojo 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 Kikombo.
Au sio? Sasa hiyo ndio vitu kabisa hiyo. Eh.
Utaenjoy Kikombo.
Sasa
Basi Kikombo, acha mimi nifanye. Elewa mambo yetu ya hawa samaki. Sasa basi
Kikombo, haya.
tunaonana bana.
Ah, fresh.
Hapo.
Eh. Na nawiri.
Bana, uvuvi.
Ah. Kibayo huyo amenikumbuka bana. Halo Kibayo.
Kuna msiba.
Msiba?
Msiba.
Nani alifariki?
Kakako jana nilimtuma dukani na hapo ndipo alipata ajali na akafariki.
Eh. Ajali gani hiyo? Aligongwa wali? Sijaelewa hapo.
Hapana, wewe tafuta muda uje nyumbani, nitakueleza kila kitu. Na pia usimwambie mtu yoyote kuhusu kifo chake. Ukifika nyumbani nitakwambia kila kitu.
Oh. Ah, sawa, mimi kesho asubuhi nakuwa niko hapo. Sasa hivi nimetembea kiasi nikija huko.
Sawa sawa.
Kesho hapo asubuhi usitoke tu hapo, mimi nakuja hapo.
Sawa sawa, we kuja, itakuwa vizuri sana. Nitakuelezea kila kitu kabisa.
Yaani leo sikupata usingizi kabisa yani, kwa sababu napata kujifikiria sana mambo mengi sana kwenye akili yangu kwa mambo ambayo niliyoyafanya. Inauma sana kwa sababu mambo ambayo niliyafanya yananiuma sana. Bado namuwaza mke wangu, mtoto wangu juzi tayari kampoteza. Sasa inauma, inauma, inauma sana. Tamaa iliniponza, tamaa iliniponza. Haya mambo bwana imeniumiza sana. Maisha yangu mimi nilikuwa nimemtegemea mke wangu, ananipa furaha, lakini kwa sasa nimekuwa mtu wa kila wakati kutoa machozi. Inauma sana, inauma, inauma sana. Sasa najikuta kwenye mawazo, najikuta kwenye mawazo, alafu sasa nimempigia mtoto wa inauma, inauma. Yaani natamani angalau atokee basi nimuone angalau. Inauma, inauma sana. Mtoto mke wangu nimeshampoteza, mtoto wangu nimempoteza, alafu sijaona mafanikio yoyote kwenye maisha yangu. Rafiki yangu aliniambia, ambayo nilimwamini kuwa nitaingia kwenye chama hicho na nitafaidika, lakini sasa nimebaki kapuku, mtu ambaye sina mbele wala nyuma. Inauma sana.
Itabidi nimfuate. Alafu nafikiri hii siku ya leo mtoto wangu atakuja. Sasa sijui kama itakuwaje. Atakuja sasa, sijui itakuwaje, sijui nitamwambia nini. Itabidi niketi nifikirie ambacho nitakuja mwambia mpaka anielewe, lakini ila hivyo basi nitaumia sana. Sawa, wacha.
Samahani sana, sijui kama anaweza kumpata mamako.
Huku ndani.
Tafadhali naomba uniitie.
Habari.
Salama.
Karibu kaka, na nikusaidie nini?
Mimi nimetoka mjini leo. Kama nilivyokuambia, nimetoka mjini, nimeelekezwa kwa mzee fulani hapa anaitwa Chuga. Na nimepata mtoto akanielekeza kwamba ni huu mtaa huu, sijui kama anaweza kumpata mzee, sijui kama unapafahamu, yani kiufupi kwa mzee Chuga.
Haujakosea, ni hapa.
Asante sana kwa sababu nilikuwa namtafuta sana mzee.
Ni hapa. Karibu sana. Karibu kae kaka. Nikusaidie nini kaka? Kwa sababu sikufahamu.
Ni kweli mama yangu hunijua. Mimi kwa majina naitwa Steve. Na huyu Chuga ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Na nimekuja huku kwa kazi moja tu, kwa sababu tulizungumza kwa simu na kuna mradi alikuwa anauza.
Ni kweli, lakini kwa sahihi hayupo. Mimi ni bibi ya Chuga, na kusema kweli uweza ukaniambia, akija nikajamjulisha.
Hapana mama wangu, siwezi kukwambia wewe kwa sababu Chuga ni mwanaume na mimi ni mwanaume. So yetu ambayo ni asiri sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri ningempata mwenyewe Chuga.
Haina shida kaka. Kwa hiyo naweza tu kupitia siku nyingine, na akija nitamfahamisha kuwa amekuwa rafiki yako, lakini amekuulizia.
Basi ni sawa, hakuna shida. Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Asante pia. Valari, Valari, si utoke uende shule? Unasema unajitayarisha, kwani saa hii saa ngapi wewe? Hem, toka hapo ndani, toka toka uende shule. Wajua saa hii saa ngapi wewe? Watu wanasema unajitayarisha. Yaani watoto wengine kwa shule kufanya kulazimishwa, kusukumwa, hii hali tu hajui maana ya kusoma ni nini.
Naona sasa ni muda mwafaka ukuchukua kijana kwenda kuenjoy nyama. Hamza, naona ni wakati wako na kafara yako hiyo ndio tuende kujaribu kama imefanya kazi. Ni dalili mbaya. Inaonekana hii kafara iko na utata, lakini kwa huwa mzee Solo hawezi kushindikana, basi nitaifanyia kazi na kuiangalia vizuri kama ni wapi kuna shida.
Hizi ni dalili za nini? Juu miaka 2 iliyopita kulitokea kitu kama hichi na kulipatikana kuna mtu amekufa na kifo chake kilikuwa si cha kawaida. Hii inasikitisha sana. Kumetokea nini kijijini? Na inaonekana hichi kitu kinafanyika, chenye kimefanyika haiko mbali kabisa na hapo kijijini. But hainihusu. Acha inyeshe tuone kunapovuja.
Baba, utalipa iliyofanyia.
Nani huyo?
Njoo nje bwana.
Ah, Kipombo.
Kwa fresh.
Safi kabisa. Mbona mchana mabegi sikuelewi? Kuna shida?
Nilikuwa natoka ndugu yangu na nilipigwa simu jana pale pale tulipoachana pale shambani. Nilipigwa simu ya babangu mdogo pale. Akanipa simu ya ghafla sana. Sasa nahitajika kufika huko leo. Ndo nilikuwa nimekuja kupa taarifa hapo kwa mimi natoka, lakini pia nilikuwa naomba uniangalizie kule shambani kwangu, maana sitakuweko kwa muda. Sasa kukuacha peke yake kule sio vizuri. Ndo maana nilikuwa nimekuja kutafuta wewe hapa ili ukajaribu kuniangalizia angalizia kwa wakati wenye itakuwa sipo. Sijui kama utakuwa unaweza.
Ah, kwa hilo halina shida, na ulivyotaja shamba umenikumbusha. Wakumbuka uko na hadi yangu wewe ya hii mbegu ya mihogo. Sasa sijui waweza kuwa ndio umenibeba nayo bagi.
Hii bagi ni ya nguo ndugu yangu hii. Mbegu ya mihogo utapata. Kwa hiyo wewe uko pale utapata tu. Sawa, wewe usijali, wewe niangalizie alafu nikija mbegu ya mihogo utapata.
Sasa mbona ghafla? Kwani anakuitia nini wewe ba mdogo wako?
Kwa ba mdogo bwana kuna msiba. Ba mdogo alipeliwa na mtoto wake yani. Sasa tulikuwa tunaenda huko kwa ajili ya mazishi. Toa rambirambi. Ndio maana nikapigwa simu kule ili niweze kufika.
Oh, sawa sawa basi. Kwa kuwa ni ghafla ningekusindikiza, lakini mimi siko sawa sana.
Wewe hata usijali. Usijali. Tayari basi tushamaliza hivi.
Hakuna shida. Kuhusu shamba mimi nitakuangalizia. Mambo yote ukija shamba lako utalikuta.
Fresh. Sawa, basi acha mimi niwahi.
Ah, sawa. Bwana huyo takuwa kuna shida nyingine. Waweza kuwa ameharibu huko kijijini huyo. Lakini sawa, kwa kweli nimeachwa shamba hakuna shida.
Kakangu sasa anakuja.
Ah, huyu si Rajabu kabisa huyu. Ah. Huyu si ni kakangu kabisa huyu. Ama naota? Huyu ni yeye. Ah. Kwa hiyo naota, mbona kama mauzauza?
Kaka, kaka, njoo nisaidie. Kaka, kaka, njoo nisaidie.
Sasa si sauti ya kakangu kabisa hiyo. Uko wapi kaka? Sasa haonekani kabisa yani. Uko wapi? Lakini huyu inaonekana kifo chake si cha kawaida huyu. Maana hata nilivyomuona hapa sio ndoto. Ah. Kwa kuna kitu. Ah. Sawa, acha niendelee na safari yangu.
Hivi unaonaje maisha? Nimekuita hapa ili tuburudike kiasi.
Bana maisha bana. Maisha yako na changamoto sana sasa. Kwa sababu nilikuwa na mtu mzuri sana. Rafiki yangu ambao nilikuamini kabisa 24/7 kwamba wewe ni rafiki yangu mzuri sana. Lakini siku hizi napata shida sana. Baada ya kuwa na raha, siku hizi ni machozi tu kutiririka kila wakati.
Hivi rafiki yangu, maisha na shida gani? Changamoto za maisha ni kitu cha kawaida katika hii dunia. Tukiachana na hayo, hebu shika wine.
Sana kukuamini sana muda mwingi. Na pia nilikuja kwako ili kuomba msaada. Lakini sasa ukaniambia utanipa msaada. Sasa mimi sikujua mambo yako na changamoto kama hivi.
Hivi unadhani unavyolalamika mbele yangu na kulia ndio sababu inaweza kukutoa katika hiki chama?
Najua kabisa kwa sasa siwezi nikatoka, kwa sababu hata wakati nilipoingia waliniambia kwamba siwezi nikatoka hata nikafanya nini. Lakini kumbuka kuwa kwa sasa kila wakati ni machozi yanatiririka. Sina raha kabisa.
Machozi? Acha nikwambie kitu rafiki yangu. Hakuna pesa inayopatikana kwa njia rahisi katika hii dunia. Hebu nitazame mimi. Naonekana kuwa mtu mwenye pesa nyingi sana katika hiki kijiji.
Nalifahamu sana. Ndio maana pia mimi nikaja kwako kwa ajili ya kunipa msaada. Lakini sasa imekuwa changamoto sana. Wakati mwingi kama nilivyosema kwamba machozi yanatiririka, ni kwamba nimempoteza mke wangu na pia mtoto wangu majuzi kashapotea. Yaani naumia sana. Naumia sana kwenye moyo wangu. Moyo wangu naumia sana. Kwa sababu kupoteza mke inaumiza sana. Na pia mke wangu, kumbuka kuwa ni thamani zaidi ya pesa. Sasa Naumia sana. Mtoto wangu naumia. Sijapata mafanikio kabisa. Naumia ndugu yangu. Naumia kabisa. Nilikuja kwako kwa ajili ya kunipa msaada, lakini imekuwa kitu kinaumiza sana kwenye moyo wangu. Naumia. Unajua kama wewe moyo wako unaridhika, lakini kwangu mimi naumia. Mke wangu ni zaidi ya pesa ndugu yangu. Inauma sana.
Hey, wewe ni mwanaume, unafoji kazi. Hivi ukuzungumzia mke wako, mtoto wako nini? Mimi ni tajiri, ninaheshimika. Nimepoteza mama, wazazi wangu wote, watoto wangu watatu. Ninamiliki magari, ninamiliki makampuni. Yote ni kwa ajili ya hiki chama. Na hata ile pesa mimi ninamiliki ni zaidi ya moto mkali wenye kuunguza. Hivyo basi, sioni sababu ya wewe kuendelea kunilaumu mimi.
Sasa mtoto wangu si tayari ndiye ambaye nilimpoteza tayari. Mtoto wangu ameshafariki huyo. Na sijapata mafanikio yote. Sasa mafanikio yangu mimi yatakujaje? Na pia naumia, naumia. Kama wewe unafurahia, basi mimi naumia zaidi. Nimekuja kwako kwa ajili ya haya mambo, lakini sasa umenikwaza sana. Baki na siku njema.
Cool down. Hebu jaribu kukaa kwanza.
Kwa sasa siwezi nikakaa. Baki na siku njema. Stop.
Kaa ukijua tayari wewe maji uliyavulia nguo, basi huna budi kuyaoga. Kuwa na siku njema.
Yaani jana umetoka vizuri, saa hii umerudi umelewa. Ni mambo gani tena hayo unayofanya wewe? Sasa sikiza nikwambie, kuna rafiki yako mwingine alikuja hapa, amekuja kukuulizia hapa, na nikamwambia aniambie, akasema nakusubiria wewe mwenyewe. Venye umerudi umelewa, hata hujui ufanye nini. Mwanaume gani wewe usiyejua majukumu yako wewe?
Rafiki gani?
Kwa madunia yake ameniambia mimi anaitwa Steve. Sijui namfahamu.
Sifu? Sifu gani? Sifu? Sio mfunge hapa nyie mkute. Ha, ukamwacha kaenda alafu Sifu. Sifu gani? Sifu gani?
Sijui mimi amesema anaitwa Steve, sijui kama ni Steve gani.
Sawa, namsubiri.
Habari yako?
Ni nzuri.
Naweza kumpata Chuga?
Chuga ametoka muda sio mrefu.
Okay, sawa. Mimi ninarudi.
Samahani,
Bila samahani. Okay, nakusikiliza.
si ulisema yule ni rafiki yako? Kuna kitu nataka ulikuwa unisaidie.
Kitu gani?
Yule rafiki yako unayesema ni rafiki yako, yaani akitoka nyumbani haachi pesa ya matumizi, na akitoka akirudi huwa amelewa. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba kama unaweza keti naye uzungumze naye, kwa sababu mimi nikiongea naye hanielewi kabisa. Uzungumze naye kama atakuelewa.
Sawa, ondoa shaka mama wangu kwa hilo. Mimi nitakaa, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa.
Ukifanya hilo kaka, utakuwa umenisaidia pahali pakubwa sana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, nitaongea naye. Na kwa sasa muda umeenda sana, acha mimi niende, nitarudi baadaye.
Ni sawa sana kaka.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Haya,
Asante.
mbona umechelewa hivi mwanangu?
Tulikuwa tuko na kazi nyingi.
Oh. Haya ni sawa, ingia ndani ubadilishe alafu utoke nje. Haya, songea hapa kidogo.
Haya mama, umeniambia niende kabadilishe nguo. Sasa hii nimekuja.
Nilikuwa nataka kukwambia hivi mwanangu, elimu ndo msingi wa maisha, ndo msingi wa maisha. Maana haya masaa unayotoka shule haya masaa si mazuri. Mimi nakuomba mwanangu usome, uje unisaidie na mimi maako. Kwa hiyo naomba ubadilishe haya masaa, si mazuri kwa mtoto anayesoma. Haya, ilikuwa ni hayo tu. Kwa hivyo chukua huo mtungi ukachote maji kule. Ni sawa, na usichelewe.
Sawa mama. Sawa mama.
Haya, sawa.
Haya, ni hapa hapa ndipo nilipomstiri ndugu yako,
Na mbona kama ulimstiri kwenye msitu?
kama nilivyokuambia mwanzo kuwa desturi yetu, mtu yoyote akifanyika ajali na akifariki, basi hazikwi karibu na nyumbani. Ndio maana alizikwa hapa, kwa sababu ukimzika karibu na nyumbani, unajua kabisa huu ni mkosi.
Hata kama ba mdogo haikustahili kabisa kwa hii. Mbona umzike huku msituni tena mbali sana nyumbani? Na kama ni kuhusu mkosi, sinaweza hata kumzika kwenye shamba iliko karibu na nyumbani.
Mbona msituni? Alafu kwa inavyoonekana ni watu kidogo sana waliofika huku. Maana mimi kwa ninavyojua mtu hawezi kuzikwa mbali na nyumbani hata kama ni mkosi, maana huwa ni mpendwa nyumbani. Lakini sasa inaishangaza kuona umekuja kumzika huku, tena umemzika kisirisiri. Maana hata ukiangalia wenye huku kuna porea, hakuna yani, hakuna kama kulikuja mtu yeyote. Mbona ikawa hivyo? Sawa, huyu ni mkosi na mamake ambaye ndo mke wako wewe, tena mimi ni mamangu mdogo. Ulimzika wapi? Maana kaburi huku tumeona ni hii moja, na yeye pia alifariki, nyumbani hakuna kaburi. Yeye vipi?
Wewe si ulikuwa unahitaji kuona kaburi la ndugu yako ambapo nilimstiri?
Yeah.
Haya maneno mengine yanakujaje? Kwa sababu unaongea maneno tofauti kabisa.
Yeah. Naweza kuwa naongea maneno tofauti kulingana na wewe, ila kwenye moyo wangu bado najiuliza na najiuliza maswali mengi sana, maana haiwezi kuwa watu wote walifariki kwa wakati mmoja, lakini alipostiriwa mtu mmoja panajulikana, ila pengine hapajulikani, na panapojulikana wako mbali sana nyumbani, ambapo ni msituni. Hii imekaa sawa kweli?
Yenye unaongea sio sahihi. Wacha muda ukifika utajua kila kitu, lakini sio kwa sasa uzungumzie maneno machafu namna hiyo. Kwa heri.
Kaka, haikustahili kabisa kuwa hivi, ila kama ningekuona kwa mara ya mwisho kakangu, ila sijui nini kilitokea kaka. Ah, pole sana, pole kaka. Toka basi hata nikuone, uniambie nini chanzo cha kifo chako kaka, maana tokea nimekuja huku sijawahi kujua nini kilikufanya kakaangu age dunia. Natamani kujua. Toka basi uniambie nini kilikufanya huku kaka. Kaka, tokea basi uniambie nini kilikufanya age dunia.
Ehe. Habari ya siku nyingi rafiki yangu.
Rafiki yako nani wewe? Nilikwambia nini wewe? Nilikwambia nini? Mimi na wewe urafiki ulikwisha. Nilikwambia urafiki wangu mimi na wewe hakuna, yaani umeshakwisha kabisa. Wewe nilikuona ni rafiki mwema, lakini wewe sio rafiki, ni mnafiki.
Kwani kuna shida gani rafiki yangu? Mbona mimi sijakosana na wewe?
Wewe unauliza swali ama unauliza jibu? Ha?
Punguza jazba.
Una la msingi unataka kuniongelesha ama hakuna? Mimi niondoke. Potezea muda hapa.
Hapana, jambo lipo. Najua jana ilikuwa siku yako ya wewe kupata utajiri, lakini nikaona radi sana Na hizo radi, kipindi cha nyuma nakumbuka kuna kitu kilitokea kama hicho, na kulipatikana ya kwamba kuna mtu ametoa kafara, lakini haikuwa sahihi. Sasa nilikuwa naomba kitu. Kwa sasa sioni muda wewe kupoteza, nenda kwa mkuu na ukamweleze kuhusu hili jambo.
Sawa sawa, nimekusikia. Kwa hiyo tabaki na siku njema.
Kaka, kaka, usiogope kaka. Ulisikia habari babangu kusema nilifariki, ila mimi sijafariki.
Unasemaje wewe?
Nataka unisaidie ili kurudisha nafsi yangu.
Sasa unavyosema kwamba mimi nikurudishe nafsi yako, mimi hapa mimi nawezaje kurudisha nafsi yako wewe? Na wewe si ulifariki wewe, mimi nirudishe nafsi yako kivipi? Ama nifanye nini ili kurudisha nafsi yako? Maana hapo sijakuelewa hapo.
Kama nataka kurudisha nafsi yangu, nenda kwa kaburi langu ukachukue michanga katikati kwa kaburi langu.
Ni sawa sawa, mimi nitakusaidia kuchukua mchanga wa kaburi, ila siku nyingine kama unakuja basi ujaribu hata kutoa taarifa, maana unanishtua mwenzio karoka na bata juu sana, unanisikia eh? Wewe unatoa taarifa na nilii yeye au mani utalala kweli.
Mke wangu, mke wangu, hebu nilete maji.
Naam, mume wangu. Ndo kufika.
Eh, ndo kufika.
Habari ya kushinda mume wangu?
Salama tusijeza kwako.
Ah, ni nzuri. Habari ya kazi?
Ah, kazi, habari ya kazi pia salama.
Sawa, maji yenye unataka.
Ah,
Nilikuwa niko na habari zako. Kuna rafiki yako amekuja, alikuwa amekutafuta.
rafiki yangu nani?
Ni Steve, alikuja juzi akakukosa, na hivi amekuja tena, lakini amesema anaenda, amesema yuaenda jioni atafika.
Oh, kwa hiyo nimsubiri.
Na kusisitiza usiondoke mpaka yule Steve afike.
Sawa sawa, mke wangu, nimekusikia hivi.
Ni sawa.
Huyu Steve, yule jamaa ambaye alisema nimuuzie shamba. Ah, sawa, acha aje.
Wenyewe. Ah, rafiki yangu Steve. Vipi?
Poa poa.
Sana.
Nimekuja mchana nikakuulizia nikakukosa, lakini sasa nimekupata.
Kweli nilikuwa nimeenda kazini. Sasa nisharudi. Ongea.
Ndugu yangu, mimi nimekuja. Unakumbuka mara ya mwisho tulipozungumza kwa simu, wewe unauza shamba.
Ndio.
Je, lipo bado au uliuza tayari?
Ah, ulishachelewa. Shamba tayari nishaliuza.
Wa, sasa nafanyaje? Kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji sana ile shamba.
Samahani kidogo. Hapo naona tutazungumza mengi kweli. Kulikuwa kuna mtu analiuza shamba lake. Sasa nitakupatia maelekezo utaongea naye.
Sawa sawa, hakuna shida. Tukiachana na hayo, nakuomba pembeni mara moja.
Ehe, nakusikiliza.
Bwana, mchana nimekuja, mke wako amenielezea mambo mengi sana kuhusu maisha yako wewe na mke wako.
Mambo gani hayo?
Amenielezea kwamba wewe ni mlevi sana, ukitoka hauachi pesa matumizi, ukienda umeenda unalala huko, hujui watoto wamelala vipi, hujui watoto wamekula nini. Mimi kama mwanaume mwenzako nimekuja kukushauri ya kwamba uache ulevi kwa sababu sio vizuri vile unafanya. Sasa cha kukushauri mimi, naomba uache hiyo tabia kwa sababu sio vizuri, na kuna watu wanatamani sana awe na mke awe na familia yake, lakini inashindikana kabisa. Wewe uko na mke wako, uko na familia yako, halafu watoto wako wanateseka, familia yako inateseka. Mimi sioni hilo ni jambo zuri.
Sawa sawa, nimekuelewa. Lakini mbona unaingilia maisha yangu? Mambo yangu mimi na mke wangu tuachie sisi kama familia. Sisi kama familia. Na kitu kimoja usichokijua, mimi siwezi kuacha pombe. Siwezi kuacha pombe kabisa.
Okay, sawa. Sasa kama hutaki ushauri wangu, basi mimi naosha mikono.
Sasa nao mikono kakula ugali nyumbani kwenu.
Okay, mimi nakwenda, lakini ipo siku utayakumbuka maneno yangu.
Kwa lipi nikukumbuke? Kwa lipi wewe? Nikukumbuke kwa lipi wewe?
Ubaki salama.
Baki na siku yako mbaya.
Oya babu, juzi kuna kitu cha maajabu kilitokea.
Kitu gani unadhani?
Kulitokea radi, radi hizo si za kawaida.
Zile radi niliziona na si mara yangu ya kwanza kuziona. Miaka 10 iliyopita kuna kitu kama hiki kilitokea, lakini hakikuwa kitu cha kawaida. Wazee wa zamani walitaka kutoa sadaka kuwa sadaka ya halali. Wazee
Ah, Sela, awa. Shapoteza muda mwingi sana na halafu kulikuwa kuna kitu chenye nimetumwa. Acha mimi niende, tutakutana wakati mwingine.
Sawa, wewe wahi, maana hata mimi kulikuwa kuna sehemu nafuatilia, lakini tutaonana.
Poa.
Mama, mama, mama,
Naam mwanangu.
uko na nini?
Sina chochote mwanangu.
Mbona leo umechelewa kuamka?
Ni kuchoka tu mwanangu, lakini sina chochote. Haya, naambie mwanangu, ulikuwa wasemaje? Ni kuchoka mwanangu, ulikuwa wasemaje kwani?
Nimekuona umelala sana na si kawaida yako.
Sio hivyo, mimi hata niko kawaida, sina shida.
Sawa mama, lakini nilikuwa nakuomba nenda kule kwa rafiki yangu. Nilikuwa nilimwachia assignment yenye tulipewa, sasa nataka niende kamuulize.
Sawa sawa mwanangu, bora usichelewe.
Sawa mama.
Haya.
Sasa nadhani ni ule muda sasa kwenda kuchukua ule mchanga, maana nadhani hata nikichukua ule mchanga nitakuwa nimemsaidia, maana hata kifo chake huyu sio cha kawaida, maana aliyekufa kwa halali hawezi kuwa anafuatafuata mtu namna hii. Sasa nakuwa na mashaka sana na kifo chake.
Mke wangu,
Nini mume wangu?
ni kitu gani ulichomwambia Steve?
Nilimwambia nini kwani huyo rafiki yako?
Sasa kabisa ulichomwambia Steve. Ni mwanamke gani una ujasiri wa kutoa siri za ndani kupeleka nje?
Kwani kumwambia rafiki yako ni shida?
Shida ipo. Shida ipo. Shida ipo. Kwa sababu navyojua mimi siri za ndani ni zangu mimi na wewe. Lakini sasa inakuwaje wewe unatoa siri za ndani na kupeleka nje? Unajua umenikosea sana.
Hicho nilichomwambia ni uongo ama ni ukweli? Sikiliza mume wangu, yale unayoyafanya, sikiliza nikwambie, hayo unayoyafanya yamenifika hapa.
Imenifika hapa na mimi pia. Sasa kuanzia leo humu ndani utaondoka, utaenda kwa mamako. Humu ndani utaondoka humu. Utaenda kwa mamako, sikuhitaji tena. Mambo unayoyafanya ni aibu kwangu.
Ni aibu gani mume wangu?
Sababu yale mambo unayofanya kutoa siri za ndani kupeleka nje. Sasa nakwambia humu leo ukae, leo unaenda kwa mamako. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Sasa toka uende kwa mamako.
Umefikia hapo mume wangu?
Nimefikia hapo, toka uende kwa mamako. Hivi utatoka utaenda kwa mamako mzazi. Hapa hukai, hapa kwangu.
Kama nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena kwa hili kosa.
Hamna cha msamaha kabisa. Umenikera, umeniudhi mwanamke wewe, umeniudhi.
Nisamehe mume wangu,
Kwanza yule Steve unamhitaji mpaka unamwambia siri zetu za ndani.
niliona ni rafiki yako mume wangu.
Hata kama ni rafiki yangu, lakini huwezi toa siri zetu za ndani kumpelekea Steve. Hapo umeniudhi, hapo umeniudhi. Na leo utatoka.
Nisamehe mume wangu.
Hakuna cha msamaha, nakwambia leo utatoka utaenda kwa mamako.
Hamza, na hii yote imetokana na uzembe wako. Wewe haikupaswa kumjulisha mtoto wako.
Hivyo basi inabidi tumdhibiti kwa mapema, la sivyo kuna hatari itatokea. Hamza, najua washtuka sana, lakini mimi kama malaika wa kifo nimekwambia inabidi utoe kafara, na usipofanya hilo kwa haraka inaweza kugharimu uhai wako. Mimi nimemaliza na naenda.
Tena hiyo kafara uliiangalia kweli? Maana hapo nyuma kulitokea jambo kama hili. Kwa hivyo basi itabidi utoe kafara, maana kwa sasa huna nguvu yoyote.
Sasa kafara tena ndugu zangu, kafara tena? We inauma. Yaani kafara tena? Kafara tena mimi? Kwa hayo mimi sikubaliani kabisa. Sikubaliani kabisa.
Itabidi utoe hiyo kafara, maana kwa sasa usipotoa kafara ujue hauna nguvu zozote.
Anachokizungumza Babra ni sahihi kabisa. Hamza, kwa sasa Hamza, inakubidi utoe kafara nyingine. Sasa usipotoa kafara ujue wewe hauna nguvu. Afadhali sisi tunaweza kujitetea, lakini wewe sijui itakuwaje.
Sawa sawa, basi wacha nitapambana hivyo. Sawa, si kikao kimeisha, tuelekeni nyumbani basi. Mbona mbio? Kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Ameondoka hapa vizuri kabisa, alafu kwani kuna kitu gani kimemkuta? Inaonekana huyu. Oh, sasa hapa ndo sasa nimeanza kugundua kuwa yule mkuu alivyokuwa anasema basi ni huyo kijana. Sasa dawa yake iko jikoni. Shenzi huyo.
Mume wangu nisamehe, halitajirudia tena hili.
Mke wangu, nimekuvumilia mengi sana, lakini kwa hili siwezi kusamehe.
Nisamehe mume wangu.
Nimesema na sitorudia. Leo nimekwambia siwezi kusamehe. Leo utaenda kwa mamako.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Mimi nimekwambia siwezi kubali msamaha wako.
Kwa ile alitojirudia mume wangu, naomba unisamehe mume wangu.
Nimekwambia mimi siwezi kutoa, mimi nimekwambia siwezi kusamehe.
Nisamehe mume wangu, nisamehe. Kwa hili halitawahi kujirudia mume wangu.
Sasa wewe kwa nini hunielewi wewe? Leo nitoke bado, toka tayari, toka. Toka uende, toka uende kwa mamako, toka, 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 toka kwa mamako.
Nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu.
Toka, ninakuvuta, toka uende kwa mamako.
Nisamehe mume wangu.
Toka uende kwa mamako.
Nisamehe kwa hili mume wangu.
Nimekwambia toka uende kwa mamako. Wewe unakuwa sio mwelewa, toka uende kwa mamako.
Sikiliza mume wangu, halitojirudia tena hili mume wangu.
Sikiliza, toka uende kwa mamako. Toka uende kwa mamako. Wewe sio mwelewa. Toka uende kwa mamako. Kwa mtoto, nenda kwa mamako.
Nisamehe amba mume wangu kwa
Na sikuhitaji tena, nenda kwa mamako. Kwa nini unielewi? Hey, nenda kwa mamako. Sikuhitaji tena, toka uende kwa mamako. Wewe unakuwa sio mwelewa, unakuwa sio mwelewa. Jambo tu dogo hili la kuzuia, wewe uzuii. Nenda kwa mamako huko. Sikuhitaji tena katika maisha yangu. Toka uende bondeni huko kwa mamako. Umsaidie mamako kulima huko. Haya. Safari njema huko. Mwanamke sio mwelewa. Jambo tu dogo la kuzuia, lakini yeye hataki niende kwa mamake huko bondeni. Saidie mamake kulima huko.
Shikamoo.
mara.
Mbona waenda mama? Mbona mama safari ya ghafla na mimi nilikuwa sijui kwamba unaenda.
Babako ndiye aliyenifukuza. Kwa hiyo wewe mwanangu, baki na babako kwa sababu wewe unasoma. Kwa sababu wewe unasoma, isitoshe ukimaliza utanifuata. Umesikia mwanangu?
Ah, mama, siwezi kuishi kama babangu, maanake babangu ni mlevi. Chakula. Ah, mama, twende sote.
Sasa mwanangu unasoma. Unajua wewe mwanangu bado unasoma na unajua elimu ni funguo ambayo itakuja kusaidia mbeleni.
Ah. Ah. Yeye bado uko hapa.
Nisamehe mume wangu. Sasa ona hata watoto wanalia mume wangu. Tutafanya nini mume wangu?
Mimi nimeshakwambia wewe utatoka na huyu mwende kwa mamako bondeni. Siwezi kuvumilia tena. Sasa ishatosha. Nenda kwa mamako bondeni.
Nitusamehe mume wangu.
Uende na mamako bondeni. Haya, nendeni bondeni huko kwa mama yenu. Na siwahitaji tena hapa.
Karibu mwanangu, karibu mwanangu.
Asante mama.
Haya, habari za huko?
Ah, ni nzuri, sijui wewe huko.
Salama. Watoto?
Ah, wazima.
Na huyo mwingine yuko wapi?
Nilivyotoka nyumbani nimepitiana kwa rafiki yangu na yeye akabaki huko.
Oh. Kababa. Ah, mambo. Karibu mwanangu, ukae.
Asante mama.
Haya, karibuni, karibuni mwanangu. Haya, mlete huyu. Oh, ah. Pole. Huyu
Pole pole.
amenisahau. Haya, kwema huko?
Sio kwema kabisa mama.
Kwa nini?
Kwenye nimetoka nimefukuzwa.
Haya, imekuwaje?
Hata sijui nikueleze nini.
Umefukuzwa?
Nilikwambiaje mimi? Nilikwambiaje mimi? Nilikwambia yule achana naye, tabia zake sio nzuri, lakini ukakataa. Ona sasa yamekukuta, ndio umekumbuka uko na mama yako. Ndio maana wakasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Kumbuka mimi ndo niliona jua kimbele, lakini watoto hamsikii. Muda wote umeondoka, hukumbuki hata kurudi nyumbani kuja kunisalimia. Saa hii ndo umenikumbuka mwanangu. Karibu kijijini.
Baba, nilikukosea nini mpaka ukaniua? Na uliponiua ulipata faida gani? Sahi nakuua.
Usiniue, usiniue, usiniue mtoto wangu, nisamehe, nisamehe. Unaniua kweli? Hii ndoto inamaanisha nini? Hii ndoto inamaanisha nini? Sasa itabidi nitoe kafara, itabidi nitoe kafara niongezewe nguvu kama mkuu alivyosema. Sahihi.
Naam mwanangu.
Sasa nimekuachia hapo nyumbani, umeenda wapi tena?
Mahali nawahi hapa mara moja. Ni sasa kuna dada yako amekuja hapa.
Dadangu?
Dadako, kwani dadako humjui wewe?
Oh, kwa hivyo dadangu amekuja?
Amekuja yuko hapo.
Sawa mama, acha nikamuone.
Haya.
Mke wangu huyu mfukuza nyumbani. Alikuwa mtu wa maana sana kwangu, lakini nilijifanya mjuaji najua mengi. Mke wangu wamfukuza nyumbani. Sasa itakuwaje? Nimebaki mpweke, sina mbele wala nyuma. Sasa itabidi Itabidi nifuate mamangu, niende nikamwombe msamaha, turudiane. Mke wangu alikuwa ananifaa, lakini pombe zinanichanganya. Kwa hiyo kweli huku itabidi nimwombe msamaha mke wangu ili turudiane, na nitaacha pombe.
Habari gani Babra?
Nzuri pia.
Salama kabisa.
Yema.
Nilitamani sana kukuona hivi, nashukuru sana kwa kukuona. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, kwa sababu ile siku ya kikao sikupata kabisa muda wa kuongea na wewe. Kama hautojali, naomba kama dakika 2 basi tuzungumze.
Ni kitu gani hicho?
Kwenye kile kikao nilikusikia wewe ukizungumza kuhusu kafara. Sasa nataka nijue wewe katika kile chama ni mgeni ama ni mwenyeji? Kwa sababu mimi ni mgeni na sijawahi kuona sura yako kabisa. Sasa sijui kama ni vipi.
Mimi sio mgeni, mimi ni mwenyeji.
Faida yote ambayo nilipata?
Faida iko, maana naona kwa sasa mambo yangu yanaendea sawa.
Wah, sawa, nilikuwa nataka nijue hilo. Na pia ulitoa kafara? Sababu mimi nateseka sana kupitia kwenye kile chama.
Kafara lazima, kwa maana siku ile nikakuuliza ile kafara uliiangalia kweli?
Nalifahamu hilo. Naona ulilizungumzia hilo jambo. Lakini mimi napata shida ndugu yangu. Sijui kama unaweza ukanisaidia kivipi.
Cha kukusaidia wewe ni utoe kafara kama vile mkuu alivyotuambia.
Sawa sawa. Wacha mimi nilikuwa naelekea huku. Kwa hivyo tutawasiliana basi.
Ni sawa, hakuna shida.
Ah, sawa sawa.
Nakutakia siku njema.
Ah, kwako pia.
Haya.
Yaani napitia mateso yani. Ningekuwa na mke wangu karibu singepitia haya. Sasa itabidi nimfuate mama mkwe, niende nikaombe msamaha. Lakini mke wangu ni mzuri, yaani nampenda, lakini mimi nitaacha pombe. Pombe inanikoroga, pombe inanilemaza. At least na mimi fikiria kitu cha maana, kwenda kwa mke wangu kuomba msamaha. Lakini kweli ataniruhusu kuomba msamaha kweli? Atanikubalia? Siku ile nilimtoa na mateke nyumbani kule. Lakini huyu mama mkwe ni mkali, ache kae, lakini lazima nitafika.
Mambo poa dada, nilikupeza kitambo, kumbe umekuwa mkubwa kiasi hiki.
Ndiyo, basi ujue wewe ndio umepotea sana.
Sikupotea ndugu yangu, ni hali ya maisha, lakini we umekuwa mkubwa wewe.
Ah, wewe mwongo.
Sasa nikudanganye nini ndugu yangu, na wewe ndo kwanza, wewe ndo wa mwisho wetu, si ndio dada? Lakini ni wazima.
Ndiyo.
Wazima sijui wewe.
Mimi mzima na watoto.
Sawa dada, karibu upya, hapa ndo nyumbani.
Asante dada.
Sasa ule mchanga mimi nauchukua vipi? Maana kila nikitaka kuchukua naona kama kuna vitu vinaniandama hivi, ila tajikaza hivyo hivyo.
Kaka, kaka, mbona bado hujatimiza kazi yangu?
Nimejitahidi sana ili kutimiza kazi yako, ila kuna changamoto ambazo zinakuja mbele yangu. Usinione nimekawia sana kumaliza hiyo kazi. Kuna changamoto ambazo mimi nazipata kupitia kazi yako, hivyo inakuwa vigumu kwangu kuimaliza kwa urahisi.
Kaka, kazi lazima ikuwe na changamoto. Hivyo basi, jitahidi umalize kazi yangu ili nirudishe nafsi yangu.
Sasa nimekuelewa kaka, basi acha nimalizie hii alafu naenda huko, na kuahidi nitamalizia kazi yako leo.
Sawa sawa.
Ah, nimeyea, itabidi jikaze mwanaume ili kuweza kutimiza, maana naona kama nifuatafuata sana hivi. Sawa, la sawa, niache.
Samahani sana Tajiri Steve. Siku ile tuliachana katika hali mbaya sana, lakini kwa sasa nilitamani sana nikutane na wewe. Nashukuru kwa kukutana na wewe kwa sasa. Nisamehe sana kwa sababu nilikosea. Nisamehe sana, najua nilikosea. Nilikwambia kuwa mimi na wewe urafiki hakuna kabisa, lakini nimejua kuwa mimi ndio mkosa, kwa sababu mimi ndio nilikuja kwako ili kuomba msaada, na nikisema mimi na wewe tuachane itakuwa vibaya. Hivyo basi wewe nisamehe, turudiane kuwa marafiki. Nakumbuka kuwa mtu yeyote akifanya kazi kwa hasira, basi hakuna fanikio lolote. Nisamehe sana ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu wa muda sana.
Mimi nilikuwa nilikusamea kitambo sana, kwa sababu nilijua zile ni hasira tu, na utarudi sawa.
Nashukuru sana kwa kunipa msamaha, kwa sababu angekuwa mtu mwingine hangekubali kabisa. Nashukuru ndugu yangu, nisamehe sana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho kinanishtua sana, kwa sababu siku ya kikao mlisema kwamba nitoe kafara kama mkuu alivyotanguliza kusema, lakini mpaka sasa kafara ambayo niliyoiua mwanzo, ambao ilikuwa mtoto wangu, kwa sasa ameanza kunirudia kwenye ndoto, ameanza kunitokea kwenye ndoto. Sijui kama utanisaidiaje, kwa sababu hili linashangaza kabisa. Na pia cha kushangaza zaidi, aliniambia kuwa ataniua. Hofu sana.
Anakutokea kwenye ndoto? Ah, Hamza, hizi ni dalili mbaya sana. Wewe rafiki yangu na mimi ndio nilikushirikisha kuingia kwenye kile chama, sitokuacha kabisa pia, kwa sababu hili jambo ni gumu sana. Kwa hiyo hakuna muda wa kupoteza, twende kwa mkuu tukauzungumze naye.
Tuone itakuwaje.
Sawa sawa ndugu yangu, nimekusikia kabisa. Basi tuelekee.
Sawa sawa, hakuna shida.
Sawa.
Mama, nimeamka asubuhi nikakuona hauko, lakini nilikuwa niko na jambo moja nataka nikwambie. Sijui kama itakuwaje mama.
Jambo gani hilo mwanangu?
Mama, kama unavyojua mimi niko na watoto na isitoshe pia mimi niko na majukumu.
Sasa unamaanisha nini? Maana sijakuelewa.
Nakuomba mama, kama itawezekana nikuachie watoto nikaangalie kazi.
Kwa hilo mwanangu, sawa, lakini mimi mwenyewe nilikuwa nimekupangia, ila wewe ukapurukukwa ukaondoka hapa. Lakini mwanangu, sina kinyongo na wewe. Kama ni kuhusu watoto, watoto watakula, wewe mwenyewe pia utakula. Usiwe na shida kuhusu hilo, kwa sababu mimi mwenyewe kulikuwa kuna kitu nimekupangia.
Kitu gani mama?
Kulikuwa kuna pesa nilikuwa nimehifadhi kiasi kama 50,000 hivi. Sasa nilikuwa nakuhitaji mwanangu, nikupeleke tailoring ili uende ukasomee, ili utimize ndoto yako, maana hayo maisha uliochagua sio mazuri kabisa.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwa hilo siwezi kulikataa, sababu hilo ni jambo zuri pia.
Sawa sawa mwanangu, nisubirie, nitakupeleka.
Kana bado yuko kwenye matambiko hapa, yupo vipi? Ama tunaweza tukamwita?
Kijana wangu, nasikiliza sasa.
Mkuu, tumekuja hapa pamoja na mwenzangu, lakini mimi ndio niko na jambo zito kabisa. Kwenye kikao haukuwepo, ulimtuma mwanachini wako na alitangulia kusema mimi nitoe kafara, na kafara niliyoitoa basi kwa sasa inanijia, hata kwa sasa sijui nifanye nini. Mkuu, tumekuja kwako, ninaomba msaada.
Kijana wangu, ni kweli kutokee, maana kafara bado iko na utata, lakini ilikuwa inapaswa utoe tena kafara, maana ile kafara haikuweza kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo itakulazimu utoe tena kafara kwa mara ya pili. Ulikosea masharti, ndio maana kafara yako inakutokea kila mara.
Masharti gani mkuu? Nilifanya maagizo yote ambayo uliniambia, mpaka kwa sasa unaniambia kwamba nimekosea, basi unanishtua mkuu.
Tulikubaliana kuwa usimwambie mtu yoyote, lakini wewe ulikiuka masharti na kumwambia mtoto wako kuwa kuna msiba kwako.
Oh, ni kweli mkuu, nilikosea, lakini naomba msaada kama unaweza ukanisaidia, kwa sababu hili jambo naliona zito miongoni mwangu. Vipi naweza kupata msaada?
Hakuna msaada mwingine zaidi ya kutoa tena kafara kwa mara ya pili, na hiyo ndio itakuwa kama kinga yako ili kumzuia mtoto wako sikutokee tena.
Kwa hilo mimi litanishinda, siwezi nikatoa kafara ya mara ya pili, kwa sababu hili tayari linanisumbua, alafu nitoe kafara ya mara ya pili? Hapana mkuu, kama kuna njia nyingine ya kunisaidia basi naomba unisaidie, na kama ni hii mimi atanishinda. Kama maji ukiyavulia nguo niyaoge, yamenishinda.
Kijana wangu, ni Kweli useme hivyo, lakini acha nikupe mfano mmoja. Na mfano huyu ni huyu hapa. Unamuona mwenzako venye anakaa? Namuona kijana venye anakaa. Hiyo ni kafara, na ilitoa kafara zaidi ya mara 5. Ndio maana muona yuko hivyo.
Kwangu mimi limekuwa jambo gumu sana, ndio maana nimelikataa, nimekataa kabisa. Hivyo kama kuna sharti lingine unaweza ukanisaidia.
Basi itakulazimu utoe tena kafara. Hamza, itabidi utoe tena kafara, maana hakuna mafanikio ambayo anaweza kuja bure. Hata mwenzako alipambana kama ulivyopambana wewe, na ndio maana unamuona yuko hivyo. Kwa hiyo pia wewe itakubidi upambane kama mwenzako alivyopambana.
Mbona unakuwa mkaidi rafiki yangu? Itabidi ufuate anachokuambia mkuu, kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Kutoa kafara nilitoa, lakini mbona sijapata fanikio lote? Na hivi sasa kama nilivyotangulia kwanza kusema kwamba kafara ambayo niliyotoa kwa sasa inanijia kwenye usingizi, inataka kuniua. Unaona kwa sasa niko kwenye hali gani, ama utanikuta kwenye hali gani kwa sasa? Mimi naumia sana kwenye moyo wangu, ndio maana nasema hivyo. Kutoa kafara, si mimi nilikubali nikatoa kafara, na mbona sijapata mafanikio yote juu yenu?
Inaonekana ni mkaidi kutoa kafara. Basi sitaki kuwaona tena hapa. Tokeni na mwende zenu. Tokeni hapa.